Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo tunataka tuangalie faida ambazo zinatokana na mmea unaoitwa bilinganya. Je, unajua faida ambazo unaweza ukapata kwenye bilinganya? Kwanza kabisa, mizizi ya bilinganya huweza kutibu minyoo. Kwa kutibu minyoo, unaweza ukachukua mizizi ya bilinganya ukaosha vizuri, ukasafisha vizuri, baadaye ukachemsha kwenye maji kiasi, angalau ndani ya dakika 10 hadi 15, alafu ukachuja vizuri, ukanywa angalau glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 5. Itakusaidia sana kuondoa minyoo katika tumbo lako. Lakini tiba namba 2 ni pamoja na kupambana na tatizo la rheumatism au tunasema matatizo ya mifupa au maumivu kwenye viungio mbalimbali. Kwa kutibu tatizo hilo, tunashauriwa uchukue bilinganya alafu uchemshe bilinganya kadhaa, uchemshe vizuri na uweke chumvi tu peke yake, usiunge viungo vingi. Kwa hivyo utakula angalau bilinganya 5 kutwa mara mbili ya siku 14, sasa na wiki 2, basi utaona matokeo mazuri sana. Ni nzuri sana kwa ajili ya maumivu ya mifupa, yani rheumatism pamoja na gout, itakusaidia sana. Na tiba namba 3 ambayo tunaweza tukapata pale ambapo tutatumia bilinganya vizuri ni pamoja na kutibu tatizo la kutopata choo na maumivu ya tumbo, unaona constipation pamoja na indigestion. Kwa kutibu magonjwa hayo tunashauriwa uchukue bilinganya angalau 4, alafu uchemshe kidogo, baadaye usage kwenye blender, usichuje, upate juisi yake, unywe glasi moja kutwa mara 3 ndani ya siku 3 hadi 4. Utaona matokeo makubwa sana, utapata choo vizuri na maumivu ya tumbo yatapotea. Na tiba namba 4 ambayo tunaweza tukapata kutokana na kula bilinganya ni pamoja na kutibu ugonjwa unaoitwa masundosundo. Ni ugonjwa ambao inasumbua watu wengi, unakuta inatokea kwenye vidole vya mikono au vidole vya miguu au sehemu za haja kubwa. Kwa kutibu ugonjwa huo, inatakiwa uchukue matunda angalau 4 hadi 5 ya bilinganya, alafu umenye vizuri na uoshe vizuri, baadaye usage kwenye blender kama vile matunda, uweke maji kiasi, maji safi na salama, baadaye uchuje upate hiyo juisi, alafu uchukue juisi hiyo uweze kuoshea au kunawia au kusafishia sehemu ambayo ina tatizo. Utanawia au utaoshea eneo hilo angalau kutwa mara 3 ndani ya siku 14. Utaona tatizo linaanza kutoweka. Na tiba namba 5 ambayo tunaweza tukapata kwa kutumia bilinganya ni pamoja na kuondoa tatizo la ini, hepatitis, au tunaweza tukaita homa ya ini, pamoja na matatizo kwenye figo au tunaweza tukaita renal lithiasis, yani mawe kwenye figo. Kwa kutibu magonjwa hayo tunashauriwa tuchukue mizizi ya bilinganya kiasi, tusafishe, tuchanganye na matunda yake angalau 5, alafu tublend kwa pamoja kwenye maji kiasi, alafu tuchukue juisi tuchemshe kwa dakika 10 hadi 15. Baada ya hapo utumie nusu lita ndani ya siku 3. Baada ya hapo unapumzika tena, unaendelea na tiba baada ya siku 3 mpaka tatizo litakapopona kabisa. Na tiba namba 6 ambayo tunaweza tukapata ni pamoja na kutibu magonjwa ya kooni pamoja na vidonda vya tumbo. Kwa kutibu magonjwa hayo tunashauriwa uchukue mizizi ya bilinganya pamoja na matunda yake angalau gramu kama 5, alafu uoshe vizuri, alafu usage kwenye blender. Baada ya kusaga uongeze maji kiasi, alafu uchuje, alafu uchemshe angalau kwa dakika 10 hadi 15. Baadaye utumie glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 14. Basi inaenda kupambana na vidonda vya tumbo. Lakini unaweza ukaongeza asali kidogo kutia ladha kwa upande wa kutibu vidonda vya tumbo. Na ndugu msikilizaji, sina la ziada siku ya leo, na tukutane katika video nyingine.